Waswahili wanasema hivi, jogoo la shamba haliwiki mjini, lakini sisi ndo yale majogoo ya shamba tunawika mjini kibabe, au sio? Niite Mwebrania Official ndiye ambaye nakufungulia ukurasa huu mzuri kabisa wa kipindi na kipengele kizuri cha maisha ya wanachuo ndani ya Mbwile JTV. Na leo nimepata heshima tena kuwepo katika mazingira haya hapa ambapo nitakuwa na mgeni ambaye nitakuwa ninapiga naye story kuhusiana na maisha ya wanachuo, naye atajitambulisha ni nani na anafanya nini, anajishughulisha na kitu gani, ili tuweze kuyafahamu. Nikukumbushe kuwa maisha ya wanachuo ni jumla ya mambo yote ambayo wanachuo wanakuwa wanayapitia, changamoto na nyakati zile ambazo za furaha wakiwa ndani na nje ya mazingira ya chuo. Kama nilivyokuambia hapo awali, hii ni sehemu ya kipengele cha maisha ya wanachuo. Nitamkaribisha mgeni wangu ambaye tutakuwa tunapiga naye story hapa Mbwile JTV. Karibu sana rafiki yangu. Karibu sana.
Asante sana.
Damna. Pengine labda tukukaribisha sasa ili hao watazamaji waweze kukufahamu wewe ni nani na unajishughulisha na nini?
Kwa majina mimi naitwa Jokshan Kennedy Mbwile. Ni kijana wa Kitanzania. Najishughulisha na shughuli ndogo ndogo za kijasiriamali. Unaweza kufahamu sisi vijana tunaokuwa tunachipukia, tunaanza na shughuli ndogo ndogo, mwisho wa siku tunaendelea kuzifanya. Kwa hiyo ndio hivyo shughuli mbalimbali tunazifanya.
Okay. Labda pengine tukuulize swali la kizushi tu dogo dogo ambalo linaweza likaanza sasa kuleta kwenye mada husika. Wanapokuambia maisha ya wanachuo unaelewa nini? Kwa sababu tuko kwenye kipengele cha maisha ya wanachuo. Kwa wewe, kwa mtazamo wako ni upi?
Kwa mtazamo wangu naweza nikasema kwamba maisha ya mwanachuo ni jumla ya matukio ambayo yanakuwa yanamhusu mtu ambaye ameingia kwenye elimu ya watu wazima. Kwa sababu tunavyosema mwanachuo ni mtu ambaye ni mtu mzima, anajitambua, na ni elimu ambayo mtu anakuwa na uhuru. Leo hii unaweza kukuta mtu yuko chuo lakini ana familia.
Okay, sahi.
Kwa hiyo ni jumla ya matukio mbalimbali ambayo yanahusisha watu ambao tayari wameshajitambua kwenye swala zima la wao kuweza kupata maarifa na hivyo yeah.
Okay. Safi kabisa. Na pengine sasa tukufahamu wewe sasa, level yako ya elimu, uko na level gani kielimu ili hawa watazamaji waweze kufahamu pia.
Kwangu mimi kwa upande wa elimu, mwaka huu nimeweza kumaliza chuo. Chuo ambacho nimemaliza ni chuo cha uhasibu. Ni taasisi ya uhasibu, lakini kwa sababu sisi Waswahili tunapenda kuongea sana chuo, kwa tushazoea chuo, lakini ni Tanzania Institute of Accountants. Kwa Kiswahili ni taasisi ya uhasibu Tanzania. Na nilichukua masomo ya marketing and public relations, yani masoko na uhusiano wa umma.
Okay. Labda pengine nini ambacho kilikuvutia wewe mpaka ukaenda kusomea mambo ya masoko na sio vitu vingine?
Cha kwanza kwenye swala zima la elimu, kuchagua masomo ya kusoma, cha kwanza inategemeana na wewe pia, namna gani akili yako imekaa. Leo hii mimi napenda kuongea. Sasa kiuhalisia kwenye swala zima la kuongea, mi kwangu imekuwa ni kipaumbele sana kwangu. Kwa mwisho wa siku ilinifanya kwamba nije kujikuta kwamba kwa sababu nyuma na experience ya kufanya vishughuli fulani vidogo vidogo, vibiashara vya hapa na pale. Kuna kipindi nilikuwa nachota maji nauza, nabeba takataka, lakini pia nimeuza mitumba.
Mwanachuo.
Umeona? Yaani hiyo kabla sijachagua hiyo kozi, umeona? Kwa mwisho wa siku nimekuja kuyaishi maisha ambayo nimeona kwamba yana uhalisia na kile kitu ambacho nishaikiishi mtaani na ninachokwenda kukisomea. Kwa mwisho wa siku nikaona kwamba marketing and public relation kwangu mimi itanifaa kwa sababu tayari nishajihusisha na masoko kabla. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliweza kunishawishi na kunishauri kufanya kitu kama hicho.
Okay, sasa nataka tujikite katika maeneo makubwa mawili ambayo yanakuwa yanabeba safari nzima ya wanachuo wakiwa chuoni, wakiwa ndani na wakiwa nje ya viunga vya chuo. Na nikisema maeneo mawili nazungumzia kwenye habari ya uchumi na habari ya mahusiano, watu ambao wanawazunguka na watu ambao wanawaleta karibu yao. Vipi kwako wewe kwenye swala zima la kiuchumi? Sasa tuguse kwenye swala la kiuchumi ukiwa mwanafunzi. Umewazaje yani kupambanua sasa? Kwa tunasoma mambo ya soko na vitu kama hivyo, lakini sasa nataka tufahamu sasa wewe namna gani ulikuwa ni mwanafunzi lakini ukaweza kumanage mambo ya kiuchumi kutafuta mpaka hapo ulipofika na umeweza kumaliza sasa.
Cha kwanza kwa maisha ya saizi, kuingia kwenye uchumi ni jambo ambalo ni la muhimu sana kwa kijana yeyote. Lakini pia ukiachana na hilo, kuna Vitu vingi ambavyo usipozingatia vinaweza vikakufanya wewe uweze kujikuta umeingia kwenye swala la uchumi, kwa sababu leo hii kuna changamoto, kuna shida. Sasa manake kama kuna shida, mwisho wa siku ili uweze kutatua hiyo shida itabidi uingie kwenye mfumo wa wewe kuweza kuhakikisha kwamba hiyo shida inayokukumba unaitatua, kwa kuhakikisha kwamba unaweka hali inakuwa safi kwa upande wa maisha yako. Kwa upande wangu mimi kujihusisha na cha kwanza na masuala mazima ya uchumi ni determination, ni mtazamo ambao nilikuwa nao kabla sijafika chuo. Nilikuwa naamini kwamba mtu ambaye yuko chuo ana hela, kwa sababu kuna kaka zetu tushawaona, tulikuwa tujui kwamba kuna magumu, umeona eh? Lakini nilikuwa nafahamu kwamba mtu akifika chuo anakuwa na hela, kwa sababu utakuta amependeza, yuko vizuri, labda unakuta ana simu nzuri, umeona eh? Sasa mwisho wa siku mimi nikasema hiki kitu kumbe kinawezekana, naweza nikakifanya, japokuwa nilikuwa sina uhakika, kwa sababu bado pia sijaingia maisha ya chuo, alafu nimeshaanza kujipa majibu kwamba mimi nitaenda kufanya kitu fulani na kitu fulani, na wakati sijaona uhalisia. Kwa nilifanya kitu kama kuishi ile asili yangu nilionayo ndani yangu. Kwa mwisho wa siku kuanza kupambana kwenye masuala mazima ya uchumi kilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kimetoka ndani mwangu. Mazingira ya shida sio kwamba vilinifanya nifanye hivyo, hapana, ila ni ile shauku ndani yangu kwamba bwana, kumbe unaweza ukafika chuo afu ukawa na pesa. Lakini ni kitu ambacho ni tofauti, nimekuja kuona kwenye maisha halisi sasa ya wanachuo. Unaweza ukawa uko chuo na usiwe na hela, japokuwa unapokea bado. Kwa kwenye swala zima la kupambana kwenye uchumi binafsi mimi na masomo ni jambo ambalo kidogo linahitaji uwe na akili ya kutosha na inatakiwa utumie nguvu ya kutosha, kwa sababu mazingira ya kusoma alafu na mazingira ya utafutaji yanategemeana na wewe namna gani ulivyojibeba, kwa sababu ukiweka kimoja kikazidi chenzake, moja kwa moja wewe utadondoka. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nilihakikisha kwamba napambana kwamba mambo yakae sawa, ili nisije nikapata shida kwenye swala zima labda la elimu au nikapata shida kwenye swala zima la uchumi. Kwa sasa, kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume, lazima niweze kuhakikisha napambana kwamba naweka mambo yote yana balance. Japokuwa sasa kwenye swala zima la elimu pia niliweza kusheki kuyumba kidogo. GPA ilicheza kidogo, lakini haikucheza vibaya. Lakini ndio mwisho wa siku mpaka nimemaliza chuo tangu 2021 mpaka sasa 2024 nimemaliza na naendelea na shughuli zangu ambazo nilikuwa naendelea kuzifanya. Japokuwa darasani kidogo kuna namna nilicheza, lakini kuna namna.
Na umenifurahisha pale ambapo umesema kwamba kwa mtazamo wako wakati bado hujafahamu maisha ya chuo, ulifahamu kwamba yote anaingia chuo anakuwa na pesa kutokana na muonekano na anamiliki simu nzuri, labda anakula vizuri, anakaa sehemu nzuri. Na pengine labda sasa ni changamoto gani sasa baada ya kuwa umekuja na mtazamo kama huo, alafu unaingia ndani ya maisha ya chuo unakutana na vitu ambavyo ni tofauti kabisa upande wako sasa?
Changamoto ambayo nilikutana nayo ya kwanza, unaweza kuwa umetoka nyumbani ukawa na mtazamo kwamba bwana, mimi nitaenda kupambana, nitaenda kusoma na kupambana kufanya labda shughuli za hapa na pale. Cha kwanza unakuja sehemu ambayo hujui ni kitu gani kinatakiwa kufanyika. Yaani lazima ufanye research kuhusiana na kitu gani kwamba labda nikifanya. Kati ya kitu ambacho nilikuja pia kinachosumbua hata kama unayo pesa ni research ya kitu gani ambacho unatakiwa kufanya. Hiyo hela utaiweka wapi? Kwa sasa wakati nipo kwenye huo mtazamo na hayo mawazo, manake sina hela sehemu ya kuiweka. Kwa manake mwisho wa siku changamoto iliyokuja ni kuanza kuangalia maisha ya watu wengine namna wanavyoishi. Nikaanza kuiga. Kwa mwisho wa siku unakuja unakuta unafanya hivi, unafanya hivi. Kwa mwisho wa siku sasa akili inaanza kama naenda namna ambayo sio. Unaona? Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo ni kwamba ni kitu gani cha kukifanya. Hela ilikuwepo kwa sababu nilikuwa napokea kipindi kile nilikuwa napokea 500,000. Unaona? Sasa kama hela ipo afu hakuna jambo liko mezani ambalo linaweza kutumika kwenye hiyo pesa, maana bado huwa kuna changamoto. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Lakini mwisho wa siku baadaye nikaja nikaiweza, kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda unaendelea kujifunza kutokana na makosa ambayo labda umeyafanya.
Labda pengine ni moment gani ambayo sikufurahia wewe kama wewe ukiwa katika mazingira ya chuo mpaka unasema natamani nirudi darasani tena, nirudi tena kwenye viunga vya chuo, niangalie namna gani nilikuwa naishi na watu karibu, vitu gani ambavyo ulikuwa unavifurahia sana katika mazingira ya chuo?
Kwenye mazingira ya chuo vitu ambavyo viliweza kunifurahisha pia ni muda wa kupokea mkono. Kati ya muda ambao ni mzuri sana na mwanafunzi yote anaupenda ni muda wa kupokea mkono, kwa sababu ni muda ambao unapata sabuni ya roho, sabuni ya roho ni pesa, umeona? Kwa mwisho wa siku nikipata pesa mimi kwangu furaha, kwa sababu kama nilikuwa na mipango fulani ambayo nilikuwa nataka niifanye, mwisho wa siku ile imekuja 500,000 hela ya pamoja. Kwa maana yake kama kuna jambo la 500,000 Sifurahii kwa sababu ni maumivu. Yeah.
Na umezungumza kwamba nyakati ambazo zilifurahia ni wakati ambao ulikuwa inafika tarehe ya kupokea bomu. Na sasa tuko tufahamu kwako pia ili hawa watazamaji wapate kuelewa, ambao wengine ni wanafunzi, wengine wanatarajia kuwa wanafunzi wa chuo. Hii pesa ambayo ulikuwa unanufaika nayo, je, iliweza kukusaidia wewe katika namna gani sasa kuweza kupiga hatua, kujiimarisha sasa katika uchumi au kufungua vitu vidogo ambavyo vinakuwa vinakufanya ile hela ikawa inazunguka kwako? Kwa sababu ile pesa ukiwa nayo sio kwamba inakuwa muda wote, ila kama utaenda kuwekeza sehemu inaweza ikawa inafanya inazunguka, inafanya maisha yako ya chuo yawe mepesi. Kwa upande wako kama mwanafunzi ambaye tayari sasa umeshahitimu, tupe mbinu kidogo hapa ili tupate kuelewa.
Kama nilivyoweza kusema kwamba mwanzoni wakati nataka nije chuo nilikuwa tayari na mtazamo kwamba nitakuwa na miundo fulani ambayo itashughulika na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo nilivyofika chuo, kadri na mazingira yanavyozidi kusogea mbele, na idea fulani ikaanza kuja. Sasa kwa sababu masomo mazuri, nikaona kwamba hapa kitu cha msingi inabidi nifanye kitu ambacho kitaenda hiki kusomea. Kwa mwisho wa siku idea niliyopata ni kwamba labda inabidi nianze kufundisha online TV. Nakumbuka kipindi hicho kulikuwa kuna online TV ambayo nilianzisha na nilikuwa nafundisha masomo ya kusoma, nilikuwa naenda nafanya hicho kitu. Lakini pia mwisho wa siku mabadiliko yaliendelea kutokea kutokana na watu nakutana nao wanakushauri mambo mengi. Kwa mwisho wa siku nikapata idea sasa ambayo imesimama kwamba bwana, okay, sasa hizi itabidi ninunue kamera, itabidi sasa nianze kupiga picha. Kwa mwisho wa siku kwenye sherehe sherehe, birthday parties, sijui hongera, sijui mikutano ya kiserikali ya kisiasa nini, tunaenda kule tunachukua taarifa, tunaandika mitandaoni huko, lakini pia tunapiga picha, yani tunajishughulisha na sherehe zote ambazo unazifahamu. Kwa mwisho wa siku nilianza kufanya hicho kitu, kwa ndio ikawa ndio maisha yangu.